Chama cha Mapinduzi kinaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwanza kuwapongeza wananchi wa Zambia kwa kufanya uchaguzi wa kumchagua rais wa taifa lao, ambapo Mheshimiwa Hakainde Hichilema na amechaguliwa kuwa rais katika uchaguzi uliofanyika jana kutoka chama cha UPND. Lakini niseme tu kwamba uchaguzi huu wa Zambia, kupatikana kwa rais huyu ni tofauti na uchaguzi wa Tanzania, kwa sababu ukifuatilia historia ya Zambia utaona kwamba chama ambacho rais huyu ametoka sio chama tawala, ni chama ambacho cha upinzani. Ukifuatilia kwa undani kabisa siasa za Zambia, chama ambacho kilitawala ambacho ni UNIP kilitawala kutoka mwaka 1964 hadi mwaka 1991, ambapo ndio chama halali kilichokuwepo tokea mwaka 1972. Na baada ya hapo chama tawala kuanguka, kiliingia chama cha MMPD ambacho kilikuwa kikiongozwa na Frederick Chiluba aliyetawala mpaka mwaka 1991. Na baadaye ndugu Levy Mwanawasa alichukua utawala wa nchi hiyo mwaka 2002 hadi 2008, ambapo ndugu Edgar Lungu wakati huo akitokea upinzani naye alitwaa madaraka hayo na kuongoza mpaka jana baada ya uchaguzi, ambapo ndugu Hakainde naye pia amechukua. Kwa hiyo tofauti ya siasa za Zambia na ukifananisha na za Tanzania, kwamba kwa uchaguzi huu wa jana kutoka kwa ndugu Edgar Lungu kuja kwa Hichilema ni kwamba wametoana wenyewe kwa wenyewe upinzani. Kwa hiyo unaiona tofauti ya kwamba hakukuwa na jambo kubwa ambalo tunaweza tukasema kwamba tukafananiza umakini pengine wa siasa za chama tawala cha Tanzania ambacho ni Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile ukafananiza na umakini wa siasa za upinzani za Tanzania. Lakini jambo jingine la kuvutia ambalo sisi kama chama tunawapongeza wenzetu wa Zambia ni namna ambavyo wameendesha kampeni zao, kwanza kwa ustaarabu wa hali ya juu, wakitanguliza maslahi ya taifa mbele. Wakati wote tulishuhudia, kwa sisi ambao tulikuwa tunafuatilia kwa karibu, wakati wote tulishuhudia kauli mbiu, lakini vile vile tulishuhudia wakihubiri neno amani katika taifa lao, lakini wakihubiri namna bora ya kuwaunganisha wana Zambia. Tumeona hata rais ambaye ameshinda, rais mteule, namna gani ambavyo alikuwa akihimiza masuala muhimu na masuala mtambuka kwa kwetu tunasema, namna ambavyo ataimarisha huduma za afya, namna ambavyo ataimarisha huduma za elimu, namna ambavyo atadhibiti matumizi ya rasilimali za nchi yao, lakini namna ambavyo atakwenda kunyanyua uchumi wa Zambia. Kwa hiyo tumeona tofauti ya siasa za Zambia kwa upande wa upinzani na siasa za Tanzania. Lakini kubwa lingine ambalo tumejifunza ni kwamba wakati wote kama ambavyo nimesema, walikuwa mabalozi wazuri wa kuitangaza amani, amani ambayo sisi tunasema kwa uchaguzi huu wa Zambia ni uchaguzi ambao umeleta ushindi mkubwa kwa bara la Afrika, kwa sababu sasa ambacho tunajifunza ni kwamba bara letu la Afrika wote tunakwenda kuimba wimbo mmoja wa amani, umoja, utulivu na mshikamano. Utaanza kwenye taifa moja, lakini mwisho wa siku itakwenda kuenea katika bara lote la Afrika.